Mpaka hapa nyumbani. Hakuna mavazi ambayo mmekuwa nayo ambayo inaweza kulinganisha mavazi ambayo nimepata leo. Mavazi rasmi. Hata sijaona watu wengi wakipatiwa mavazi kama hayo. Napokea kwa shukrani kubwa sana. Na niseme hivi, Kazaroho, mimi vile umeleta delegation hii, na najua jana nilikuwa kule Homa Bay, nataka tuchukue kama siku tatu nne, hata kama ni wiki moja, nikae na wewe kule Narok, tutembee kila mahali tukieneza mambo yetu ya kisiasa na mambo ya chama na pia mapenzi ambayo tuko nayo vile mmesema hapo mbele, na tufanye haraka sana sana, sitaki kawie. Unajua Wamasai nyinyi Maa community, vile mmekaa na Raila Amolo Odinga, hata mahali Raila Odinga amelala anajua kama kuna mtu yote ambayo ni Masai akiwa na uhai anamchunga Raila Odinga hata kama analala hapa chini. Na hata mimi naona Raila yuko hapa, mimi naona vile mnazungumza mambo ya chama na mambo za nchi, naona kama mmeona Raila yuko hapa kweli. Nataka tutembee pamoja, na tukitembea pamoja, nataka niwajulishe mambo ya chama, eh? Msiwe na wasiwasi. Katika Linda Mwananchi tuko mawakili wengi na senior counsel ndio huyu amesimama hapa. Mambo ya chama hatuwezi kutushinda sisi, tuko kwa Linda Mwananchi. Lakini Kazaroho, mimi sitaki uwe tu katika regional coordinator, we lazima uwe katika ile kamati ya ndani ndani ndani, ndio tuone kwamba ile ushirikiano tunayo si tu katika mambo ya ushirikiano kibinafsi, lakini katika chama uko ndani ndani kabisa. The highest, Kazaroho must sit in the highest organ. Must sit in the highest organ. Na kama haiwezekani, basi hata hiyo chama hainifai. Ama ni aje? Kuna desturi na utu ya Wamasai na Wajaluo. Tunasema hatutaki ulafi ama ufisadi. Eh? That's why we're working together. You respect the property of other people, the land of the other people. Na juzi nilipokuwa kule Narok katika mazishi, ndio niliona kweli kweli mmehama katika chama cha ODM. Eh? Na pia hamtaki UDA. Tulikuwa na huko na Kazaroho kwa mpaka. Wacha watu watoe hotuba. Akiguza mambo ya Kasongo, watu wanalala. Na tulipomaliza kuongea hivi, watu wakahama. Hakuwa mtu amebaki. Eh? Ile mgeni ambaye alikuwa pale ambaye alistahili heshima amebaki na viti tu. I've never seen somebody talking to chairs. So nataka niwajulishe ya kwamba tukitembea pamoja, and I know the problems in the Maa community. Kwanza nyinyi ni wakarimu sana, karimu sana. Unajua nchi Kenya hii karibu yote ilikuwa nchi ya Wamasai, kutoka juu mpaka mlima Elgon mpaka Tanzania. And Maasais are not a minority community. You are a big, big community. Nobody should talk about Maasais as being minority. You are a big, big community, one of the largest. So lazima mpate haki zetu, haki zenu, na mtapata.
Mimi nimesimamia mambo za ardhi kwa makesi, kwa mahakama, na aliyekuwa kiongozi wa Masai Ntimama, tumetembea na yeye. Kulikuwa mzee mmoja pia zamani hapo, mama yake alikuwa Mjaluo, Ole Nampaso. Siku moja nilienda kumuona, nikapata mama amevaa mavazi ya Kimasai. Nilipopita yeye kidogo akasema, "Omera," pia hata nikashtuka. Na yeye alitoka sehemu ya Migori, akiolewa na baba ya Nampaso. Kwa hivyo mimi, kwa mambo za Maa community, I am going to sit down with you and Kazaro. Tufanye priorities. Kama ni mashamba, ni mashamba. Kama ni zile mambo ambayo Kazaro ametueleza, kama ni barabara, ni nini, infrastructure, tutaongea pamoja. But Wamasai msio wakarimu sana. When you look at the Masai land ambayo imenyakuliwa kutoka kule Kilgoris mpaka ufike kule Kajiado. In any other part of Kenya, no, people will not allow you to do that. You may become a minority in Narok. You must make sure you always remain the majority community in Narok. You have your rights in Narok and in Kajiado and in Laikipia and in Samburu. Hata Nakuru, hiyo yote ilikuwa mali, ardhi ya Wamasai. So we are going to work together and fight together to make sure that you protect your rights. Naomba watu wetu wa Siaya tufanye kazi pamoja na ndugu zetu, na nikienda kule Narok tutaenda na delegation pia. Msibaki nyuma. Kuna wengine hapa ambao tumefika nao mpaka kule Narok, lakini msibaki nyuma hata kidogo. Na ukisikia Maa community kama kuna Masai ana shida, pata suluhu mapema sana, kwa sababu huyu ndio ndugu yako. Ama ni aje? Linda Mwananchi is going to form the next government. I am sure. I am sure. God willing, if we work together, we are going to form the next government.
Amen.
Na dalili ilikuwa Kitengela.
Yes.
Na dalili ilikuwa kule Narok, ambao pamoja na mvua na polisi mkasema iwe lililo, lazima ile mkutano ya Linda Mwananchi lazima iendelee. Sijaona mvua na tear gas zikichanganyika, lakini ile uhodari wa Wamasai, polisi waliwekwa kama raia, na mvua baadaye ikasimama kidogo mvua, tukaongea, lakini haitoshi. We must comb the entire Narok, the entire Kajiado, the entire Laikipia na Samburu and all the other areas. Sasa mnaona ile uongo wa Kasongo. Unajua sifa za mwongo inaonekana wazi. Alisema ya kwamba Amboseli itarudi kwa Wamasai. Imerudi ama haijarudi? Yeah. Ilikuwa ni promise tu, akifikiria nyinyi hamwezi kuelewa haya maneno. So whether he likes it or not, I think in Linda Mwananchi we'll make sure that all that comes back to you as a Maasai. Kitu kingine ambao ningependa kusema ni kwamba tukitembea pamoja, lazima nipate kuwajua vizuri kama wale elders wako hapa. Kazaro, nipatie hizi namba zote, eh? Ili isiwe wanakupitia.
I've come to know very good people. Eh? Very good people, very polished. Hata kwa lugha. Na mimi nitajaribu kujielimisha kidogo nijue Kimasai kidogo kidogo. Mama akikubali nitafute njia ya kujua hiyo lugha vizuri. Ama ni aje? Kwa hivyo tukikuwa katika hali ambapo nimeona Orenjo is here. Huyu lugha yake sasa ni Kimasai tu. Yeah, akija hapa mambo ni ya Narok, unakuja Narok lini? Na huyu dada yangu Pauline, yeye ni Pauline yuko ametoka, oh, Pauline yuko hapo. Huyu ni mwenyeji ya Siaya, lakini ni kama Maa community. So na hata kwa mavazi imeingia vizuri sana. Vizuri. Sasa tutajipanga vizuri kwa chama chetu cha Linda Mwananchi. And me as James Orengo, I am ready and prepared for everything. Anytime. Wengine nikisema wanaona ni kama ujeuri, but I must put my cards on the table. In Kenya today, I am the most senior politician in the Republic of Kenya. Kama nilikuwa nasimama kwa bunge, hebu uliza hao kama kuna mtu alikuwa anasimama kwa bunge. Eh? Ama na Oloitiptip. Tumekuwa pamoja katika bunge. Na wale wengine kama Konchela na kulikuwa na Tipis, hao wote tumekuwa nayo kwa bunge. Na mimi nimefaulu kwa sababu kusimamia ukweli. From all that time, wengine wamebaki nyuma, lakini mimi nimeendelea because I stand for the truth and I will never, never be intimidated. When something is right, I'll say it is right. If it is black, I'll say it is black. So support me and we walk this journey together. Tunatembea pamoja? Wangapi wamekubali tunatembea pamoja? Na kaza roho, wewe usiniwache bwana.
Sitakuacha hata siku moja.
Usiniwache. Usiniwache. Kaza roho. Kaza roho usiniwache. Kaza roho wewe.
Siwezi.
Na umesema nivae viatu ya Raila. Nijaribu. Nijaribu. Wangapi wamesema nijaribu kuvaa? Upande huu. Nimevaa. Nivaa. Nivae ama shavaa?
Naomba usijaribu jamani. Vaa.
Lakini hiyo ni heshima kubwa sana kama imetoka kwa Maa community. Unajua nyinyi ndio mmejua Raila haswa vizuri sana. Na mkisema hivyo kuna sababu. Na mimi niko tayari. Niko tayari kabisa. There is one thing that people always forget. If you want to know the elegance of the African, the beauty of the African, if you want to know the grace of the African, all those qualities are in the Maasai community. The Maasai community. And I think the Maasais are the most beautiful people in Africa and probably in the world. And I'm saying that from the bottom of my heart. Na saa zingine nikiamuka ninajisikia kama mimi ni morani ile. Ingawaje ni mzee, lakini you teach people kuwa wajasiri and daring when people need to be daring. And then you love nature, you protect our environment. Kwa haya yote, I'll walk with you. Si mbele, si nyuma, together to make Kenya a great and beautiful nation. Daktari, I must keep in touch with you.
Yes, sir.
I must keep in touch with you all the time.
I'm obliged.
Yeah, kama Kazaro hayuko karibu.
Pamoja.
I'll hold your hand and you also hold my hand.
I will.
Harambee! Harambee! Na unajua kuna wengine wanafikiria mambo ya ODM. Nilikuwa Homa Bay jana. Tukasema sisi hatutaki chama cha kikabila. We want a national party. We want a national party. Raila's party cannot be a party of a small area in Kenya. It must be a national party. Na hiyo chama sasa haiwezi kuwa ODM. Juzi tulikuwa Taita Taveta, mtu ametuletea machungwa tununue, tumesema sisi mambo ya machungwa tumeacha. Huyo mama akaona vibaya sana, lakini tukasema okay, tunaweza kupatia hela kidogo, lakini machungwa hatukuli. At least on that day. So wherever you are, the structures that were there, why I believe the structures of ODM are now going to be taken, captured by Linda Wananchi. Because the people who are working with the ODM now are UDA people. UDA people. Juzi wamekuwa kule Kajiado, and then they were just giving support to UDA candidates. Ati huyo ndio wetu. Hata gavana ya Kajiado Ole Lenku alisikia vibaya sana. Sijui mliona hiyo kitu? Yeah. So we will form a party, protect our party, and defend our party.
Amen.
I'm also going to ask a few people to speak before my chairman comes in. There's a gentleman here from Homa Bay. Yeye ndiye alikuwa anatushughulikia kule Homa Bay. And he's the next MP for Kasipul as far as I'm concerned. Anaitwa Newton Ogada. Newton, karibu.
Nianze kusema Bwana asifiwe. Leo hii ndio nimeona niko Masaini kabisa. Naanza kusema nimeshukuru sana kwa Masai kutravel kutoka huko Masaini mpaka hapa. Mimi kufika hapa nilikuwa naambia gavana and my party leader, kwani unaishi Uganda? Na nimetoka Homa Bay hapa. So I'm just thinking about those who came all the way from Masai. Can we clap for them, please? Kwa majina naitwa Newton Onyango Ogada. Newton Ogada, I campaigned last few months ago. I think it's not even a year, when we lost our MP, Mheshimiwa Ong'ondo Were, and I was an ODM candidate. Sikusimama chama ingine, but mheshimiwa hapa anajua what I went through. Kama uliona ile hospitali iligongwa na mawe na zile magari zilikatwa, zilikuwa zangu.
Eish.
So if is there anybody who should be out of ODM, ya kwanza ni mimi, because I campaign within the party. Na gavana yangu pale alikuwa na support candidate moja,